Habari, jina langu naitwa Onesmo, unaweza ukaniita Dr. Onesmo ukipenda, ingawa bado sijawa doctor. Kwa hiyo usisahau kuweka mabano nyuma ile neno doctor. Leo kabla sijalala, tofauti na siku nyingine zote ambazo huwa nazungumza na wadogo zangu ili kuwashauri kuhusiana na mambo tofauti tofauti ya elimu, leo nataka kuzungumza na mzazi kidogo kuhusu mambo yale yale ya elimu. Ndugu yangu mzazi, najua unapambana sana ili mtoto wako awe na maisha mazuri kesho. Unajinyima, unatoka jasho, unahakikisha kwamba kile kidogo unachokipata unakiwekeza katika elimu ya mtoto wako. Hizi ni juhudi ambazo zinahitaji pongezi kubwa sana. Lakini kwa bahati mbaya, wengi tumekuwa tukishindwa kuvuna matunda kwenye uwekezaji. Tunapeleka watoto shuleni miaka 4, miaka 6, dakika ya mwisho mtoto anarudi shuleni, anarudi nyumbani amefeli, amefanya vibaya, mwingine anafaulu lakini hawezi kufanya chochote, hawezi kutumia elimu yake na kadhalika. Kuna kitu fulani tunakikosa. Huyu mtoto anapoenda shuleni anaenda kusoma, lakini hapati elimu. Ili huyu mtoto aweze kuelimika na uwekezaji wako uwe na tija, uweze kuleta matunda, ni lazima huyu mtoto asaidiwe kupata meta skills. Meta skills ni elimu mbadala inayomsaidia huyu mtoto ku make sense kwenye kitu kile anachokitafuta shule. Mtoto ili aweze kwenda shule na kusoma anahitaji ada yako tu. Lakini ili mtoto aweze kwenda shule na kupata elimu anahitaji usimamizi, anahitaji ushauri, anahitaji. Unajua mtoto hana tofauti na mmea. Unapopeleka shambani ukarusha tu mbegu itaota, lakini itaota katikati ya magugu, itanyonywa, ikakonda, na saa nyingine inaweza isizae matunda. Kumbe ili ile mbegu iweze kuzaa matunda mazuri inahitaji palizi, inahitaji sijui iwekewe mbolea, na hata pale matunda yanapoanza kutoka inakuhitaji wewe mkulima muda wote ukae uchunge wanyama, wadudu na watu wezi wasije wakaanza kuchukua matunda yako kabla hajakomaa. Ndivyo ilivyo katika watoto wetu, tunahitaji kuwasimamia katika hali ya namna hiyo. Kwa bahati mbaya sisi tunawadampu shuleni, afu tunamaliza tunaacha, tunajisahau, tunaweza kuwa busy na mambo mengine. Nafahamu kwamba tuko busy kweli, tunahitaji tupambane ili tuweze kuwalipia ada, ili tuweze kuwasaidia wapate chakula, ili tuweze kuhakikisha kwamba wanaishi vizuri. Lakini pia tunahitaji uwekezaji katika kuhakikisha kwamba watoto angalau wana uwezo wa kujisimamia wenyewe. Ni hasara kubwa sana tunapata endapo tunawekeza alafu watoto dakika ya mwisho wanatoka shule bila kitu. Kumbe ili uwekezaji wetu uwe na tija, basi tuongeze ka nguvu ka ziada kuhakikisha kwamba mtoto anafahamu namna ya kujisimamia. Nimefanya mimi semina nyingi sana na wazazi mkoani Morogoro. Nimezungumza na wazazi zaidi ya 40,000 kuhusiana na mambo tofauti tofauti ya namna ya kumsimamia mtoto ili kuhakikisha kwamba anafika katika sehemu ambayo anapata kile ambacho kweli kitamsaidia katika maisha yake ya kesho. Na nina uhakika kabisa ninachokizungumza ni kwamba wengi hawapati hiyo nafasi na wanahitaji sana, japo bahati mbaya wao wenyewe hawajui. Tukiweza kuwasaidia kupata hicho kitu, tukiweza kuwasaidia kuwafanya wawe na watu ambao wanajitegemea katika kujisimamia, na kuahidi na kuhakikishia kabisa kwamba tutapata matunda makubwa sana, tutapata matunda mazuri sana. Lakini mpaka tuweze kufikia stage hiyo, ni lazima tuwekeze. Tuwekeze katika kuwasaidia watoto, tuhakikishe kwamba wanapata ushauri sahihi. Hichi ni kipengele muhimu sana cha ushauri. Nchini Marekani ninakosoma mimi, wana mtindo mmoja, kila mwanafunzi anawashauri. Yaani kwa mfano mimi ninaposoma sasa hivi hapa nina mtu wangu anaitwa academic advisor. Huyu ni profesa wangu. Nikiwa na chochote kile namfuata, namwambia mimi kesho yangu iko hivi, na ndoto za aina hii, na malengo aina hii, naomba unishauri nisome nini, nibadilishe nini, niweke nguvu zaidi kwenye lipi, na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Hii huduma watoto wetu nchini Tanzania wanaikosa na wanaihitaji sana. Kwa hiyo tuwasaidie waweze kuipata. Inatia uchungu sana. Wanafanya mtihani wa taifa wanafunzi 350,000, alafu unakuta wanafunzi zaidi ya 200,000 wanafeli. Na bora basi wangekuwa wanafeli tu, lakini wana mawazo, wana idea, wana uwezo wa kutumia kile kidogo walichokipata kutumia katika maisha yao. Bahati mbaya wanafeli na kile na akirudi nyumbani unakuta hana chochote kichwani kinachoweza kumsaidia. Kumbe tungeweza kumjenga sasa hivi huyu mtoto, tukamwelekeza namna ya kujisimamia, tukamwelekeza namna ya kuweka malengo, tukamwelekeza jinsi ya kuwa na uchungu, jinsi ya kuona uchungu wa yale maisha ya tabu yanayoishi pale nyumbani, tukamwelekeza namna ya kuumia kwa jinsi mzazi wake anavyoteseka na kusema kwamba hii nafasi niliyopo nayo shule ni ya kipekee na naenda kuitumia kwa nguvu yangu yote, na haijalishi Nateseka kiasi gani, naamini kwamba dakika ya mwisho nitatoka, lakini ili niweze kutoka na ni lazima nilipe gharama. Na kulipa kwangu gharama ni kuwa na nidhamu ya kitaaluma. Kulipa kwangu gharama ni kujisimamia vizuri. Kulipa kwangu gharama ni kujifanyia evaluation. Kulipa kwangu gharama ni kuhakikisha kwamba kila siku natembea katika mstari unaofaa. Tukiweza kuwafundisha watoto wetu kufanya hivi, na kuhakikishia watafanya mamiujiza makubwa ambayo hautaamini. Ni maskini sana sisi, kipato chetu ni kidogo sana, lakini Nelson Mandela aliwahi kusema hivi, aliwahi kusema kwamba kinachomtofautisha tajiri na maskini sio kile kingi anachopewa, bali namna anavyokitumia kile kidogo alichonacho. Tukiweza kuwasimamia watoto wetu, tukawafundisha namna ya kukitumia kile kidogo walichonacho, wana uwezo wa kutuzalia matunda makubwa sana. Na kuomba mzazi, jitahidi sana kuongea na mtoto, mwelekeze namna ya kufanya. Unawezekana ukawa haujui jinsi ya kuongea naye, perfect. Tupo watu ambao tumejitolea kufanya hivyo. Mlete huyo mtoto, mwambie ingia kwenye Facebook, mtafute Dr. Onesmo, piga naye story, tutashauriana, tutapeana mbinu, tutapeana maarifa. Wengine tumeishi maisha hayo hayo machafu machafu wanaoyafanya yote watoto sasa hivi tumeyafanya, tumecheza kamari sana, tumeiba sana, tumefanya pilika pilika sana, tumekuwa watundu shuleni sana, tumekaa na wavuta bangi, tumekaa na watu wanauza madawa, tunafahamu kila kitu, tunafahamu namna ya kuweza kukaa nao na kuzungumza nao na kuwapa ushauri ambao una tija utakaowasaidia katika maisha yao. Mi binafsi natamani sana ningekuwa na nafasi ya kukaa na wadogo zangu na kuwaambia ese, fanya A, fanya B, fanya C, itakusaidia katika maisha yako. Ukiniletea yeyote ukaniambia One please, ongea na mdogo wangu, ongea na mtoto wangu, ongea na nani, please nisaidie kumshauri jambo fulani, nitafurahi, nitamshauri. Na hata kama sio mimi basi angalau hata mtu mwingine mwelekeze, tutafute ushauri sehemu fulani. Usimwache mtoto akatembea kwenye giza bila kuwa na tochi. Kwenda kwenye elimu au kuwekeza kwenye elimu na siku zote kwenda beba mkoba kwenda shule bila kuwa na ushauri wa nini cha kufanya, bila kuelekezwa nini cha kufanya, ni sawa sana kuendesha gari kwenye giza totoro bila kuwa na taa. Tafadhali mzazi, umeshafanya uwekezaji mkubwa sana. Huu mmea tujitahidi kuupa mazingira ambao kesho kesho kutwa utausaidia kukua na kuchanua na hatimaye kuleta yale matunda ambayo tunayatamani. Asante sana, Mungu akubariki, na naamini utaenda kuweka nguvu zaidi katika kumsimamia mtoto. Bye.